Arthur Masuaku ambaye ni former West Ham player anacheza Ligue 1 pale Ufaransa.
Mm. Mm. Ndio.
Charles Pickel anacheza Ligue 1 pale Ufaransa.
Mm.
Samuel Moutoussamy anacheza Ufaransa. Kuna wachezaji wengi wa Kongo ambao pia wamecheza national team za Ufaransa za vijana.
Mm.
Kwa hiyo tumepishana parefu na
Ni level ya mbali sana.
yule Theo Bongonda unayemwona amezaliwa Ubelgiji, amecheza timu zote za vijana za Ubelgiji mpaka chini ya umri.
Kuna Chancel pale, eh?
Chancel Mbemba, Porto, Marseille.
Yes. Yaani hatutakiwi sisi kuzungumza sana kwa hiki ambacho kimetokea.
Kimetokea. Na afadhali ya hii unaweza kusema pengine mambo yangekuwa ni makubwa zaidi.
Mm.
Tunatafuta tu mtu wa kumtupia taulo, wala hajakosea kitu chochote kwa sababu yes, performance yake imekuwa superb kwangu mimi.
Yani yes. Unaionaje performance yake ya?
Nafikiri ni kwenye eneo la goalkeeping hatujapata mistake yoyote kubwa ambayo tunaweza tukalaumu sana, kwa sababu hata makipa wakubwa wanafanya mistake ndogo ndogo ni za kawaida, na sijaona kitu chochote ambacho kilitufanya tukasema kwamba hapa kweli hatuna kipa ama kweli tunahitaji kutafuta kipa.
Ndio.
Tumia amekuwa superb na ameperform kwa kiwango bora sana.
Pengine inaweza kaleta ushindani wa namba katika kikosi chake kwa kiwango hicho alicho.
Unfortunately nafasi ya goalkeeper huwa haibadilishwi sana. Yaani ni ngumu sana mwalimu kufanya, unajua goalkeeper akifanya mistake ni 99% ni goli. Kwa hiyo walimu wengi huwa hawapendi kuchukua riski kwenye eneo ambalo linaweza likaleta matokeo ya moja kwa moja ama likaathiri matokeo ya moja kwa moja. Nafikiri anaweza kacompete kwenye nafasi ya kuwa msaidizi wa mtu, lakini kwenye kuanza moja kwa moja nafasi ipo, lakini si rahisi hivyo. Wakati mwingine goalkeeper
Na AFCON mwakani.
inahitaji sasa sisi tusifuge mbwa kwa kutegemea mlevi tena atapike.
Mm.
Yaani inahitaji sisi tuendelee kushinda wenyewe, kwa sababu kama tutakuwa tunashinda huku, kama tutakuwa tunacheza mechi zetu huku tunawaangalia watu wengine zaidi, itakuwa ni changamoto.
Mm.
Yaani tafsiri rahisi ni kwamba sisi kama tutashinda mechi zetu mbili zilizosalia, alama 6 ukijumlisha na hizi 4 tulizokuwa nazo, tutakuwa na alama 10.
Mm.
Approximately tumeshafuzu kwenda kwenye hatua inayofuata bila hata kumwangalia jirani anafanya nini.
Yes.
Mm.
Lakini mechi ambayo itatupa mwanga wa sisi kwenda kwenye hatua inayofuata ni hii ambayo tutamaliza na ambayo itafuata hapa. Yaani kama tunashinda mechi inayofuata, nafikiri tutacheza na Guinea hapa nyumbani.
Yes, nadhani ni Guinea, then baada ya Guinea Ethiopia.
Yes, Guinea, afu baada ya hapo tutamaliza na Ethiopia.
Yeah.
Guinea atakuwa akimaliza na Congo.
DR Congo.
Trust me, kama tunamfunga Guinea hapa nyumbani kwa namna yoyote, tuna 90% za qualify. Kwa sababu
Tarehe 19 mwezi wa 11 hiyo.
yes, kwa sababu tutakuwa tumetengeneza mazingira ya yeye kwenda kulazimisha kushinda Congo, kitu ambacho sioni kama ni rahisi hivyo kushinda Stade des Martyrs hata kama Congo ameshafuzu.
Mm. Mm.
Lakini pia naiona nafasi kubwa ya sisi kumfunga
Sio Guinea atakuwa Cote d'Ivoire. Na hisi mechi ya kwanza Congo anamfunga Guinea, Congo alikuwa nyumbani.
Congo. Alikuwa ugenini.
Alikuwa ugenini.
Yes, alikuwa pale Cote d'Ivoire. Kwa hiyo sioni mazingira yoyote ambayo sisi tunaweza tukawa tunahitaji matokeo tofauti na hayo. Ndio maana I do believe kwamba tukishinda mechi zetu mbili sisi tumequalify. Kwa hiyo mchawi ni alama 6 kati ya alama 6 zilizosalia. Na yes, ukiwa na 10 automatic umeshafuzu.
Tutakuwa na 10.
Hautahitaji tena mambo mengine. Kwa hiyo naendelea kuamini kwamba kuna nafasi ya kuendelea kufanya vizuri na kuendelea kufanya jambo kubwa zaidi. Lakini pia naiona nafasi ya sisi kuendelea kufanya vizuri kwa sababu ni yani tunahukumiwa na vitu vidogo vidogo ambavyo kwa quality ya timu kama Congo, kwa ubora wa timu kama Guinea ambao tuliwafunga kule kwao, tungeweza kufanya zaidi ya hiki ambacho tungefanya. Kwa mfano leo kama tungelazimisha matokeo ya sare, maana yake tulikuwa tuna uwezo wa kuanza kufikiria kwamba mechi ijayo vyovyote iwavyo, hata tukipata sare bado kuna nafasi ya kuqualify.
Yes.
Lakini sasa hivi sare sio msaada tena. Kitu pekee kilichobaki ni alama 3.
Na mechi ya mwisho ile ambayo mlikuwa mnaizungumza kweli ni Kongo alikuwa yuko nyumbani.
Guinea
Yes, Congo alikuwa yuko nyumbani.
Alishinda bao 1-0 nyumbani. Kwa hiyo Guinea atakuwa yuko nyumbani kwenye mechi ya mwisho na anaweza akatengeneza mazingira kwa sababu si itakuwa anataka kupita na yeye.
atakuwa nyumbani.
Kwa hiyo anaweza akatengeneza mazingira pengine ili jambo la wao kukosa eneo la kuchezea sahihi nyumbani wakawa wameshali lisovu.
Punguza idadi ya wachezaji wa kigeni. Mimi mtaniwia radhi bwana.
Mimi mwenyewe naungana mkono na wewe.
Yaani sidhani kama ilishawahi kutusaidia na kama itatusaidia. Yaani tunataka tu Unajua hii ni sawa sawa na mwanafunzi na mtoto wako anashika nafasi ya 30 darasani akiwa na max 40. Sasa unataka umpeleke shule ambayo akiwa na max 40 atakuwa wa kwanza.
Ndio kitu ambacho tunakipigania.
Ndio kitu ambacho tunakipigania sisi. Tuna watu wengi ambao wanafikiria kwamba wachezaji wa kigeni wanaziba nafasi ya wachezaji wazao. Sio kweli. Wachezaji wazao wapo, yani wachezaji wa kigeni kwenye timu zote 20 ukichukua mara 12 maana yake ni wachezaji 120 tu, sivyo?
Yeah.
120 tu ama 210. Sidhani kama wanafika huko. Si ndio? Kwa timu inayopaswa kuwa na wachezaji 30 katika wachezaji karibu 600 wa timu za ligi ama karibu wachezaji 400 wa timu za ligi. Ni ajabu sana kama tutakuja kuendelea kuzungumza habari ya wachezaji wa kigeni. Ni dalili ya kwamba sisi hatujui. Alafu najua mimi huwa naamini kwamba ubaguzi ni vitu vidogo vidogo.
Likiwemo na hilo pia.
Sisi hatutaki wachezaji wa kigeni waje kwetu, ila tunataka wa kwetu waende kule ugenini.
Waende kule ugenini.
Ni ajabu kabisa haya mambo.
Na kiukweli lazima tuweke ukweli ambao Watanzania wanapaswa kuutambua. Tusingempata Mudathiri haya mwenye ubora huu ambao sasa hivi tunaringia pasipokuwa yeye kuwa anagombea namba na wachezaji ambao wana quality kubwa. Leo hii tunamwona Mudathiri anakupa kitu kikubwa sana uwanjani. Angalia watu wanaoshindana nao namba. Lakini tungemwacha akabweteka akiamini kwamba nitacheza kwa sababu ya uzawa wangu, tusingemuona kwenye ubora. Leo hii Simba wamemsajili defender wa kigeni pale Chaume Karabu. Amekuja kukutana na Abdulrazak Hamza ambaye mwanzoni hakuna mtu aliyewahi kumfikiria Hamza.
Anaanza Hamza.
Yanga walishawahi kumsajili Mamadou Doumbia.
Diki akabaki.
Akaja kuingia Baka.
Gift Freddy.
Gift Freddy kaja akakutana na ubora wa kina Dickson Job, amekaa nje.
Gift Freddy pia.
Simba wamesajili beki wa kushoto wa kigeni, anakutana na ubora Shabarara, anakaa nje. Kwa hiyo wachezaji wetu kama utajituma, hakuna kitu ambacho kinaweza kikakuweka nje. Leo hii tunamuona kila mwalimu wa kigeni anayekuja pale Simba, hata kama atapewa winga wa kigeni, anachokifanya Kibu Dennis kinamuingiza moja kwa moja kwenye first team. Kwa hiyo ni swala la wachezaji wetu kuzidi kupambana na kuonyesha kwamba
Afu ukiwa na quality hata uhitaji watu wa kutetea. Kwa mfano, Faisal Salum alishawahi kumweka benchi Aziz Ki Yanga.
yeah.
Ndio, ni kweli.
Hakuhitaji utetezi wowote.
Hakuna utetezi, unaona tu.
Yaani ukisha kuwa na nani, ukisha kuwa na sababu za kucheza utacheza tu.
Utacheza
Mudathiri Yahya kwani anaweka benchi wangapi pale? Mzinze si ndio huyo anamweka benchi Dube sasa hivi.
wengi. Yeah.
So wewe perform tu afu uone kama hujacheza.
Alipata nafasi ya kuzungumza siku moja nani kutoka Uganda, Khalid Aucho, akasema kwa namna ambavyo Watanzania tuna wafikiria wachezaji wetu na thamani ambayo tunawapa wachezaji wetu ni ndogo kuliko ambavyo tunawapa thamani wachezaji
Yes.
Wa kigeni.
wa kigeni. Asema wachezaji wetu wanaupiga mpira mwingi, akamtolea mfano Mudathiri Yahya, akasema Mudathiri Yahya ni mmoja kati ya wachezaji ambao yani leo labda angekuwa anatajwa kuliko hata Stephane Aziz Ki.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi leo jana hii hapa nilikuwa na chat na Khalid Aucho. Moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tunazungumza ni viungo.